Na wasalimu kwa jina la Yesu kwa ndugu zangu wa Kristo, lakini pia asalamu alaikum kwa ndugu zangu Waislamu, na habari za leo kwa ndugu zangu wasio na dini. Leo nimeamua kuzungumza au nataka nizungumze jambo fulani ambalo kwa namna moja ama nyingine limeshika headline sana katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube na Facebook na kadhalika. Ni jambo ambalo limezua taharuki pia katika nchi ya Tanzania. Kuna jambo ambalo linazungumzwa, nalisikia linazungumzwa, watu wanasema, watu wanazungumza kwamba Mbarikiwa Mwakipesile amekuwa adui ya serikali, anavunja sheria, yuko kinyume na taratibu za nchi. Lakini mbali na shutuma za serikali, wako pia watoto ambao shetani amejitwalia, ambao naona kabisa ni ndugu wa kunyonya na shetani, ni ndugu wa kunyonya, ni ndugu wa kunyonya kabisa. Wako vijana kama kina Ezekiel Emmanuel anasema ni mchungaji naye. Wako vijana ambao wameinuka wanasema Mbarikiwa anashutumu Biblia, anakashifu Biblia, wanazungumza mambo kama hayo. Wako watoto kama kina Ulimwengu Milenga, nao wameinuka kwa namna moja ama nyingine, nao wanazungumza makosa ya Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini unakuja kuangalia mtoto kama huyu Ulimwengu Milenga amekuwa chini ya Mbarikiwa Mwakipesile zaidi ya miaka 2, niseme hivyo, zaidi ya miaka 2 amekuwa chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, na mpaka anakuja kufukuzwa kulingana na upumbavu aliofanya. Amekuja kufukuzwa, sio kwamba alijitoa yeye, alikuja kufukuzwa baada ya kufanya upumbavu fulani. Lakini nje na kufukuzwa, manake hata dakika hii angekuwa chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa swali ninalojiuliza na ninalokuuliza wewe pia, hayo makosa ya Mbarikiwa Mwakipesile ameanza kuyaona baada ya kufukuzwa au aliyaona kabla? Na kama aliyaona kabla, kwa nini hakuamua kujitenga kabla hajafukuzwa? Kwa sababu ameanza kuzungumza Mbarikiwa Mwakipesile sijui anazuia huduma kubwa, watu wenye huduma anakandamiza huduma. Lakini ulijiunga, uliyajua hayo na mwongozo ulisomewa, lakini mwisho wa siku mpaka unakuja kufukuzwa ndo naanza kuyasema makosa hayo kwamba umeyaona leo. Sasa achana na hawa watoto, achana na hawa watoto, achana na hawa watoto. Niende kwenye mada husika iliyonifanya nizungumze. Mimi nimekuwa chini ya Mbarikiwa Mwakipesile ni kwa muda mrefu sasa, toka 2017 tarehe 5 mwezi wa 3. Kwa kipindi chote hicho mpaka dakika hii ninavyozungumza, mpaka dakika hii, mpaka sekunde hii ninavyozungumza, niko chini yake. Na pamoja na shutuma nyingi zinazosemwa juu yake, wanaosema ni makosa, mimi niseme kwa uelewa wangu, kwa msimamo wangu na kwa moyo wangu wa dhati, katika hayo yote yanayosemwa kwamba mchungaji ana makosa haya na haya, mimi silioni kosa hata moja. Narudia tena, katika hayo yote yanayosemwa silioni kosa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hata moja, hata moja, hata moja silioni, hata moja silioni, kwa sababu nimekuwa chini yake, naifahamu nia yake, nafahamu kusudio lake, nafahamu malengo yake. Na hawa ambao wanasema kwamba mchungaji Mbarikiwa anakosa hili na hili, nachosema kwamba ni uelewa tu, ni uelewa. Yaani kinachofanya uone kosa au uone ubaya wa Mbarikiwa ni uelewa mdogo, hususan juu ya Biblia, uelewa mdogo juu ya Mungu, uelewa mdogo juu ya neno la Mungu, ndo kinachosumbua.
Kwa sababu maandiko yako wazi, Biblia iko wazi, na ukitaka kuprove kwamba anachokifanya mchungaji Mbarikiwa chatoka kwa Mungu, isome Biblia vizuri, ielewe Biblia vizuri. Lakini kwa sababu sasa tuna kizazi cha watu ambao ni wavivu wa kusoma Biblia, ni wavivu wa kufuatilia matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea kwenye Biblia, kwa sababu anachokifanya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile si kana kwamba ndo wa kwanza yeye kukifanya. Kuna watu walikifanya kwenye Biblia, nao walionekana wana makosa. Kwa hiyo ni njia ambayo tunaipita na ilitulazimu tupite kwenye njia hii, lakini katika yote mimi nasema kwa moyo wa dhati, Mungu wa mbinguni ananishuhudia, Mungu wa mbinguni ananishuhudia, silioni kosa la mchungaji Mbarikiwa hata moja. Na kwa kipindi chote ambacho nimekuwa chini yake toka 2017 mpaka sasa, sijutii kwa jambo moja, yani sijutii kwa jambo hata moja alilowahi kulifanya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sijutii hata moja, sijutii hata moja. Iwe anashutumiwa kwamba ni mkosaji, iwe anashutumiwa kwamba anavunja sheria, iwe anashutumiwa kwamba amepotea, iwe anashutumiwa kwamba ni mzushi, yani na sifa zote mbaya, iwe anashutumiwa kwa ubaya wote, ila mimi kwa moyo wa dhati, kwa moyo wa dhati sijutii hata kwa jambo moja, sijutii, sijutii kuwa chini yake kwa wakati huu, sijutii kuwa chini yake na hata baada ya yeye kuuliwa, sijutii kuwa chini yake na hata baada ya yeye kufungwa, sijutii kuwa chini yake na hata baada ya kikosi kazi kutawanywa, sijutii kuwa chini yake na hata baada ya Mungu kumwokoa. Yaani tukio lolote litakalokuja mbele yake tokea sasa, tukio lolote litakalokuja mbele yake ama mbele yetu, niseme hivyo, sijutii kwa jambo hata moja, sijutii, sijutii, sijutii kabisa, kwa sababu naelewa kazi ya matengenezo alionayo mchungaji Mbarikiwa, kwa sababu kazi anayoifanya kubwa kwa sasa ni matengenezo ya kanisa, matengenezo ya kanisa, kwa sababu kwa kipindi kirefu sana kanisa limeonekana ni vile ambavyo sasa wapotofu walivyoliongoza. Yaani linapochukuliwa kanisa kwa sasa ni tofauti na picha ya Biblia ambayo ilitazamia kanisa liwe. Kwa hiyo sasa kazi ya matengenezo kuligeuza kanisa kwenda kwenye njia iliyotakiwa, hapo ndipo matukio kama haya yanaanza kuonekana. Vijana wanaoshambulia kama kina Ulimwengu Milenga, mchungaji kapotea. Wako vijana kama kina Emmanuel Ezekieli ambao wanatafuta sehemu ambayo inaonekana inakosa katika klipu ya Mbarikiwa, wanakata hiyo na kuanza kusema tutakushughulikia. Sasa hii ni kazi ya matengenezo. Kwanza tu nimpe pole na nimpe hongera sana, kwa sababu ni shujaa mpaka dakika hii. Yaani hata kama ataishia hapa, yeye ni shujaa sana. Yaani ni shujaa ambaye sauti yake itasikika kwa vizazi vyote vijavyo. Sauti yake itasikika sana. Ni shujaa, ni mwana matengenezo wa kanisa wa kizazi hiki. Kwa hiyo kazi ya wana matengenezo wa kanisa sio kazi ndogo. Wako watu ambao walijaribu kidogo tu wakaishia njiani, wakaona hii kazi ni ngumu, lakini yeye kwa kipande kikubwa mpaka alipolifikisha kanisa kwenye sura hii, ni amefanya kazi ngumu sana ambayo anastahili pongezi kwa kweli. Kwa hiyo kazi ya matengenezo ya kanisa ni kazi ambayo ni ngumu sana. Utatukanwa, utadharauliwa, wako watu watakaoinuliwa waliopakwa mafuta na shetani ili wakuvunje moyo na kukutengenezea mazingira ili uonekane ni mbaya. Kwa hiyo mambo kama haya yalitegemewa, hata mimi niliyatazamia, kwa sababu nilisoma Biblia nikaona watu walioinuka kinyume cha kina Paulo, watu walifunga, hawakula wala kunywa kwa lengo la kwamba wanataka wamuue Paulo. Kuna watu waliomshutumu Yesu pamoja na kwamba alikuwa anaonekana ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa njia ya maajabu ambayo mwanadamu wa kawaida hazaliwi hivyo. Lakini pamoja na hivyo watu waliinuka kinyume chake, wakasema kwamba huyu anatoa pepo kwa msaada wa Beelzebuli.
Kwa hiyo mambo kama hayo yalikuwepo, kwa nafahamu kwa kipande kikubwa kazi ya wana matengenezo wa kanisa sio kazi ya lele mama, sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Ni kazi ngumu sana ambayo utatukanwa na watu wa aina nyingi, hata ambao hukuwatazamia. Sasa matukano kama haya kwa mimi naweza nikasema kwamba hayanitishi. Silioni kosa la Mbarikiwa hata moja, na sijutii kuwa chini yake. Yaani popote atakapoishia Mbarikiwa, popote, iwe serikali itamchukulia hatua yoyote, iwe watu watafanya lolote watakalolifanya, lolote, alimadam tu Mungu ameruhusu, alimadam tu Mungu ameruhusu, iwe lolote litakalompata Mbarikiwa, iwe lolote, iwe lolote, mimi silioni kosa lake, na kwa moyo wa ndani, wa ndani, yaani hapa sihukumiwi kwa lolote, sina hukumu kwenye moyo wangu, kwa moyo wa ndani nasema kwamba sijutii kuwa chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, sijutii, sijutii. Narudia kwa herufi kubwa, silioni kosa la Mbarikiwa katika yote anayoshutumiwa, silioni kosa lake hata moja. Na mimi kama mtoto wake sijutii kuwa chini yake mpaka dakika hii, kwa mwisho wowote atakaoishia, vyovyote atakavyoishia, mimi sijutii kuwa chini yake, sihukumiki kwa lolote. Zaidi najiona ni mwenye heri sana, najiona ni mwenye heri, mwenye bahati sana, najiona ni mwenye bahati sana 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 kuwa chini ya shujaa kama huyu, kuwa chini ya mwanamatengenezo wa kanisa kama huyu, kuwa chini ya mtu jasiri kama huyu, kuwa chini ya mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu, kuwa chini ya mtu mwenye mtazamo na akili ya juu kama huyu. Kwa sababu pia kipande kingine ambacho kinafanya Mbarikiwa Mwakipesile asieleweke na watu wengi ni ana akili ya juu sana, akili ya juu sana, kiasi kwamba kwa mtu mwenye akili ya chini chini kumsikiliza na kumwelewa sio rahisi. Ataona anayoyazungumza ni matusi, ataona anayozungumza ni kejeli na kukashifu Biblia kama wanavyosema watoto hawa kina Emmanuel Ezekiel. Kwa hiyo mambo kama hayo, kumwelewa mtu mwenye akili ya hali ya juu ni kazi ngumu sana, panahitaji neema ya Mungu. Kinyume na hapo utamwona ni mharibifu. Kwa hiyo mimi kama mtoto wake nafahamu ana kesi mahakamani, nafahamu matukio yaliyopo, taabu anayotabishwa nayo, masumbufu anayosumbuliwa nayo na serikali, lakini mimi narudia kwa herufi kubwa, sijutii kuwa chini yake, sijutii kuwa chini yake, sijutii, sihukumiki kwa lolote kuwa chini yake. Zaidi najiona kuwa mwenye heri sana sana.
Jihadhari, kuna majambazi waliojitokeza wanakudanganya kwamba hii ni dhahabu, ili uwape pesa ulizo nazo, ili uwape pesa ulizo nazo.
Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Ila kumbuka, lolote litakalompata Mbarikiwa, chochote kitakachompata Mbarikiwa ama kikosi kazi, mimi kwa moyo wa dhati sijutii na wala sioni kosa hata moja.
Jihadhari, kuna majambazi waliojitokeza wanakudanganya kwamba hii ni dhahabu, ili uwape pesa ulizo nazo, ili uwape pesa ulizo nazo.
Shida tu ni kwamba uelewa wa watu umekuwa uko chini sana kuliko yanayozungumzwa na muhusika huyu. Neema ya Kristo ikuongoze.
Ukishawapa wanakwambia kwamba dhahabu ifiche katika mfuko wako ule wa ndani, ili watu wasije wakaiona, ili watu wasije wakaiona. Ukishakupa wanakwambia kwamba dhahabu ifiche katika mfuko wako ule wa ndani, ili watu wasije wakaiona, ili watu wasije wakaiona. Sasa kuna watu ambao toka wapewe hiyo dhahabu hawajapata kuiangalia kwamba ni dhahabu au ni ganda la nyoka, kwamba ni dhahabu au ni ganda la nyoka.
Kuna watu ambao toka wapewe hiyo dhahabu hawajapata kuiangalia kwamba ni dhahabu au ni ganda la nyoka, kwamba ni dhahabu au ni ganda la nyoka. Kwamba tukiwa malaya umedanganywa, umedanganywa, umedanganywa hata leo. Kwamba tukiwa mlevi umedanganywa, tena utaingia. Ukioa wanawake wengi umedanganywa, tena utaingia. Eti hata ukiwa mchawi umedanganywa, tena utaingia. Ukiwa ni mpiga pombe umedanganywa, tena utaingia. Hiyo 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 hiyo, umedanganywa hata leo umeshika kile ambacho majambazi walikupa kama dhahabu, mpaka leo umekishikilia kwa upumbavu bila hata kuangalia kwamba ni dhahabu ama ni nini. Kumbe ni kitu kinachomelemeta kama dhahabu, lakini si dhahabu. Ndugu yangu, mwenzako akale wapi? Ndio maana nakwambia tu kwamba hata ukiwa mlevi, Mungu atakwenda ukagua huko huko mbinguni. Eti hata ukioa wanawake wengi, Mungu atakwenda kukagua huko huko mbinguni. Akale wapi mwenzio? Shariti afanye hivyo ili apate chakula duniani, hata mbinguni akihukumiwa, yeye hayo hajui.